Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Hapo sauti kidogo imepanda. Lakini mzee Chembela, zofuli hali, mashabiki wamepigwa, wanawake wamepigwa, wanasubiri kupiga kiumeni.
Si kweli.
Sio kweli huku umepigwa mzee Chembela?
Ndio nakwambia si kweli.
Watu wana furaha mjini hapa.
Sasa unafikiri watajipoza vipi? Watajipoza vipi? Wewe umeoa?
Mimi bado sijaoa, bado sijafanya nusura.
Ungekuwa umeoa ningekwambia kama Simba wanaume watawapiga Yanga wanaume, basi ningekununulia jogoo mimi. Ningejua kwamba wewe mwanamume wa kuongea.
Kwani sifai kununuliwa jogoo hata hivi sasa?
Bado mdogo wewe.
Basi nitaoa kabla ya hiyo mechi.
Haya, inshallah, inshallah.
Mzee.
Wale wanajifurahisha. Kuwafunga Yanga hawawezi. Yanga yenyewe Yanga sasa kuwafunga hawawezi. Kwani wale wanawake kuwafunga Simba kwani mara moja sio shawahi kuwafunga? Jambo la kawaida tu.
Wewe unaona kawaida tu mzee Chembela.
Kwa mimi, kwa watoto wa kiume wale wakija wakikutana kuhusu na watoto wa kiume wa Simba, wachumba tu wale.
Mzee Chembela anaonekana una wadhi yake, angalikuwa wenyewe wameshaanza kuwa na matumaini.
Na wazi yake mimi nawaambia ukweli. Wewe mimi nimeshakwambia siku moja, nimekwambia wale kipigo cha mara saba kipo. Lakini wewe bado unauliza swali hilo hilo. Wale tunawapiga tena mara ya saba.
Mzee Chembela, lakini dalili za mvua wanasema ni
Dalili za mvua maana yake nini bwana? Inaweza kama kuna na wingu kubwa na mvua ikanyesha kidogo. Kukawa kuna jua ghalika ikatokea.
hiyo hiyo kidogo, lakini kikupata kwao ni furaha.
Wapi inakuwaje? Manyunyu analowesha nguo. Wewe alikuwa nani manyunyu analowesha nguo?
Wewe uogopi mzee Chembela?
Mimi siogopi. Yaani siwaogopi Simba kabisa. Mara ya saba inakuja.
So wanasema inaongeza nguvu baada ya kuona mashabiki.
Mara ya saba inakuja. Unanielewa?
Kwani kibuyu kinaona nini mzee wa kibuyu?
Mimi nishakwambia mara ya saba inakuja. Kila ukiniuliza nakwambia Simba kufungwa mara ya saba kama kawaida. Si nakwambia kila siku. Unataka nikwambieje?
Lakini hii furaha mnawapa nyie.
Au huna maswali ya kuniuliza?
Hii furaha mnawapa nyie bwana.
Furaha gani? Hiyo furaha tunawapa, si tunaweka sawa. Umeona walikuwa wao wana matatizo. Kwa hiyo tunawaweka sawa sasa hivi ili watulie waje wakutane na kipigo.
Mzee Chembela, lakini kelele pia zinaanza kusikika, mitandao mingi inaanza kuzungumza kuhusiana na taarifa za Allan Okello, lakini Engineer Hersi naye aliweka wazi kwamba kuna mchezaji mmoja kutokea Uganda atajiunga na Young Africans, kama sio dirisha dogo, dirisha kubwa. Wengi wanamtaja Allan Okello. Wewe umeona nini mzee wa kibuyu?
Mimi nakwambiaje? Kwanza mimi nashukuru sana Hersi amesikiliza msemo wangu, sio mmoja. Kuna watu watatu inabidi lazima walete pale. Nashukuru kwamba amenisikia. Kwamba nilimwambia kwamba kocha tulikuwa naye ni kocha mzuri na anatakiwa kocha huyu tumuongeze watu fulani pale mbele. Kwa sababu ukiangalia Mzize ndo anaumwa, Dube naye ndo hivyo. Umeona mjukuu wangu kipenzi changu, lakini ndo haieleweki akicheza Tanzania inakuwaje?
Kipenzi chako.
Lakini ndo hivyo ameshaanza kuibuka ibuka kidogo afadhali, lakini amtafutie watu watatu ili tufike robo, basi watu watatu wapatikane.
Na Okello wewe ukimtizama unaona kweli anastahili.
Yule mtu anaweza.
Lakini mzee Chembela, jicho lilianza kutazamwa na Simba Sports Club kwa Okello.
Hela anayepata.
Nyie mmeibukia wapi?
Mke mzuri mtaani wewe utamuita shemeji kama una hela. Hiyo lazima ukubali.
Lakini ushawishi ninao mzee Chembela.
Ushawishi unao wa nini? Nilikutaka mimi wewe umenikataa wakati hela una? Eh? Ndio utakamwambia nilikutaka mimi wewe, lakini wewe umenikataa.
Wazee wenzio
Hela una.
walisema usitumie pesa kama fimbo, mapenzi yanahitaji makubaliano.
Wewe unafikiri Mwingereza yeye mpumbavu anasema money speaking?
Kwa tushike yapi?
Unamwona ana akili?
Tushike yapi? Ya wazee wenzio ama ya Waingereza?
Hawa wapiga muziki wenda azimu tu. Fuata neno la Uingereza wanasemaje? Then money is speaking duniani kote, pesa inaongea. Hakuna jambo lingine lolote zaidi ya pesa. Sasa wewe ndo nini? Mapenzi nini? Mapenzi nani? Mpanzu si hapo. So anampa hela anafanya nini? Eh?
Anapewa na nani mzee Chembela?
Eh?
Wewe unafurahi?
Sio Simba anampa hela. Lakini sasa ndo tatizo, mwili uko Simba, lakini Akili iko Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo mtu kama utamwezaje? Wewe unaishi na mke ndani, anampenda bwana nje, wewe anakaa naye kwa sababu ya maslahi ya kula.
Mambo ya fedha hayo.
Ndio nakwambia.
Kwa msuli wa fedha kwa Young Africans.
Hivyo wewe kwa mfano, wewe hapo, wewe kwa mfano, waambie bwana wewe sasa hivi tunataka wewe uwe mwandishi wetu Yanga, utakataa? Yanga wakuita Yanga TV wakwambie.
Mambo ya fedha mzee Chembela.
Ah, Yanga TV wakwambie, utakataa?
Mambo ya fedha mzee Chembela.
Ndio nakuuliza, utakataa? Yanga TV.
Alhamdulillah.
Rabbil alamina utasema. Twende.
Mzee Chembela bwana, taarifa za Allan Okello zipo kama hivyo, lakini Young Africans pia inasemekana huenda mkagonga hodi pale Azam Football Club. Pengine mzee Chembela, ukiangalia pale Azam kuna mchezaji anayestahili kujiunga na Young Africans.
Wewe si ulishamjua ndio maana ukaona ukasema.
Mimi nimekuuliza wewe sasa.
Wewe si ushamjua ndio maana ukasema. Huwezi kusema kitu kabla hujajua.
Wewe unaona kijana wa Ibenge pale.
Sio Azam tu. Yaani mpaka Simba tuna mtu tunachukua. Wanasema Azam tu. Simba mbona useme?
Wanasema Simba ndo maskauti wenu.
Eh?
Subiri wawafanyie scout.
Mtu muuni yoyote si ndo anatumwa kutongoza wanawake? Sasa wewe unasemaje?
Mtu?
Muuni yoyote anatumwa kutongoza wanawake.
Kwa hiyo Simba mnamtuma.
Yes, anatongoza, sisi tunakwenda kuchukua. Sasa ndio nini sasa?
Mzee Chembela wanakusikia bwana.
Walisikie na nasema kwa sauti. Wale sisi wauni tunawatuma wakatutongozee mke na sisi ndo tunaenda kuoa.
Ndio maana Okello mmepita naye shwa.
Sho. Na sio Okello tu. Na pale kuna mtu pale kwao pale.
Pale pale.
Pale pale kwao.
Nani huyo ndo Elie Mpanzu mlomtaja tokea misimu iliyopita?
Wamemsajili miezi 6. Mchezaji unamsajili miezi 6. Nani wanakuambia?
Maurice Abraham.
Ndio manake.
Hadi yule mtoto.
Sasa asije kwa nini? Yeye hataki hela yule. Atakaa pale azeeke Simba tu pale bila kupata pesa.
Kwani Simba hela hakuna?
Hela kuna hela, Muhindi ana hela. Muhindi mtu wa Magirini. Goja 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 taongeza wewe shahara, ngoja. Taongeza wewe shahara. Lakini angalia sana hii Chembela hii. Hii Chembela miji hii. Angalia sana, miaka inaenda. Matokeo yake una staff, una nguvu, kibanda cha kukaa una. Sasa yeye atakuwa hana akili.
Kwa watu wanataka kukimbia hapa.
Lazima waondoke waende kwenye pesa. Brother, Mwarabu ndio mwenye hela duniani. Hiyo mimi nakwambia wewe. Angalia Uingereza sasa hivi, timu za Uingereza wanamiliki Waarabu kibao. Angalia wachezaji wa Uingereza, wachezaji wakubwa wakubwa wa dunia wako Uarabuni. Kwa nini hawaja kwenda India? Unaitikia, kwa nini hawajaenda India?
Ligi ya India kidogo haina, kwani haipo?
Kuna ligi wanacheza na timu gani?
Ligi ya India haipo?
Mimi sijawahi kuisikia.
Fuatilia vizuri mzee Chembela.
Sijawahi kuisikia.
Wewe hutaki tu Wahindi.
Ligi yao wanacheza wapi?
Yoyote sababu ya kutowataka Wahindi.
Wakishinda hapo wanakwenda wapi? Kriketi, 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 kriketi. Nini ile?
Mzee Chembela wewe unawajua kwenye cricket tu.
Hakuna mpira India. Hamna.
Ila mabosi wapo.
Mchezaji wa Kihindi yule, hebu niambie mchezaji wa Kihindi alikuwa duniani kwa anacheza mpira nani?
Sawa, lakini matajiri wapo.
Wale matajiri kwa nchi zoofu. Kwa mfano kama Tanzania, Wahindi matajiri. Lakini tajiri hawezi, Muhindi hawezi kuwa tajiri mbele ya Mwarabu, hawezi.
Ana msuli wa kifedha.
Hana. Ana visima vya mafuta anapata wapi? Wale wanalinga kwa sababu wameachiwa asili na wazee wao ya mafuta. Wewe kwenda kuinunua Man City, kwenda kuinunua siji timu gani ile, siji Arsenal, siji nani ile, Newcastle, wapa masiala.
Newcastle.
Umeona Newcastle sasa hivi? Ndio ilipokuwa mwanzo. Kuna mtu ana senti pale. Anawakubalisha wale watu. Sasa India kuna nini? Usipotee kwenda India.
Kwa hiyo
Utaenda kucheza ile golf ile. Kwa kwa kwa.
hakuna football.
Itoke wapi? Itoke wapi?
Lakini mzee Chembela, namna ambavyo unawatazama Young Africans sasa hivi na hizi kelele za usajili, na tukiwaangalia wapinzani wako wa karibu Simba Sports Club wenyewe wapo kimya kimya, mawindo ya kimya kimya, hawakutishi.
Hawana lolote wale babu. Mwanzo swalikaa hivyo hivyo kimya kimya. Wamekuwa na nini? Wamekuwa na nini? Hawana chochote. Kukaa kimya sio kufanya kitu. Umeona? Sisi tunawaambia kabisa tunasajili. Nyinyi gombaneni, fanyeni kila kitu, lakini sisi tunasajili. Tunataka watu. Na tumemwambia media Kwenye media, sijui media yako ndio nilikuwa namwambia sana Elis mimi. Umeona? Bwana tafuta watu, tafuta watu umpe kocha. Na kweli amenisikia katika fununu zangu za kichwa, naomba kuna watu watatu mahususi hao wanakuja pale.
Ushawajua?
Kwa majina sijawajua, lakini najua kwa sura nawajua.
Sasa mbona wazee wa Albadili wanasema ishawafika? Nyie bado mnatamba.
Nini?
Ile Albadili wanasema ishawafika.
Ili weje?
Mmeshaanza kidogo kuwa na misuguano
Ya nini?
ya kugombania milioni 20.
Sasa wale walogombea hela si wauni tu, kama watu hela umewapa watoto wako wameshindwa kugawana, wamegombana. Sasa wale si wauni tu. Wale hawana lolote, wale wauni tu wale.
Sio kwamba Albadili ndio inafanya kazi.
Albadili kwani sisi ile hela katoa Simba? Ile hela ingekuwa kaitoa Simba Sports. Sawa. Au ingekuwa tumeichukua Simba Sports. Sawa. Lakini ile hela hakuitoa Simba Sports wala haikutokea Simba Sports. Simba Sports walipewa zao na sisi tukapewa zetu. Sasa Albadili sisi tukutaje?
Lakini hivi vipigo mnavyopigwa hivi sasa navyo havihusiani na Albadili.
Nini? Kwani wewe ndio mara ya kwanza kuona Yanga Princess kufungwa na Simba? Ndio kwanza unaona?
Hapana.
Ushaona mara ngapi?
Mara kadhaa
Albadili hizo zilisomwa wapi?
hazikusomwa kabla.
Basi.
Kwa haina uhusiano wowote.
Shika hiyo. Haina uhusiano wowote. Swala la hawa wauni kugombea hela halina uhusiano wowote. Halituhusu. Sasa wao kama wanaona ile ndio halal badili, basi tusubiri tuone. Shughuli zinakuja. Babu, sisi tunasema kwamba hamna tatizo lolote. Halal badili itawarudia wao wenyewe. Unaona? Wao wenyewe itawarudia, sio sisi.
Kuna haja ya kurekebisha popote kabla ya kuelekea kwenye mashindano kwa Young Africans?
Wale waliokuwepo sasa hivi hata kama wale hawajarudi, mziki upo mkubwa sana. Mziki mkubwa sana. Hata kama wale hawajarudi. Lakini squad iliyobaki inaweza kufanya kweli. Na hao watakaowasajili kama wameletwa, basi wataungana na wenzao, biashara tutaona Unguja.
Biashara?
Tutaiona Unguja.
Kwa tusubiri Unguja. Shukrani mzee Chembele.
Asante.